Hatua ya pili au kitu kingine unachoweza kufanya ni kufanya utafiti kidogo, kuchambua sekta gani au niche gani ziko popular mtandaoni au zinafaidisha watu mtandaoni. Okay? Kwa hiyo research niches on social media. Okay? Fanya utafiti kwenye mitandao ya kijamii kujua ni niche gani ambazo zinavutia sana au watu wapo kwenye hizo niche sana. Okay? Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye mitandao yako ya kijamii, ukaenda kwenye explore page ya mitandao yako ya kijamii, ukafuatilia, ukajua pale ni niche gani ambazo zinavutia watu sana. Okay? Kwa hiyo social media platforms kama Instagram, TikTok pamoja na YouTube, unaweza ukaenda kwenye trending topics au kutafuta trending hashtags na kujua account zipi kwenye niche tofauti tofauti unaweza ukaziangalia. Kwa mfano unaweza ukaangalia ni industries gani ambazo zina followers wengi, ni content za aina gani ambazo zinapata engagement, zinapata likes, zinapata following. Hivi vitu vyote vitakusaidia wewe kuweza kujua okay, hapa naweza nikaingia vipi, naweza nikaingia vipi. Sasa utajiuliza utafanyaje huu utafiti wa kuelewa niche za ambazo zina trend au ni popular. Kuna tools kadhaa hapa nataka nikupatie. Ya kwanza, ukienda kwenye Instagram, nenda pale kwenye search, alafu usearch kitu. Yaani pale unapo search, nenda kwenye ile explore page ile. Sawa? Ndio kuna pale wanakuonyesha topics ambazo zina trend zaidi. Okay? Ya kwanza. Ya pili, unaweza ukaenda TikTok, ukaenda kwenye TikTok discover page. Ukienda kwenye discover page ya TikTok, utaona kuna content nyingi ambazo ziko pale za industries tofauti tofauti, au industry yako pia utaonyeshwa kama ushaingia ndani kwenye industry, algorithm ishakutengenezea content ambazo unabidi uziangalie sana. Unaweza ukaona okay, ni content za aina gani zinavutia zaidi na ni watu gani wanatengeneza pesa. Alright? Unaweza ukaenda pia Google Trends, ukaenda Google Trends ukaangalia vitu gani, industries gani zina trend, lakini pia unaweza ukatafuta ukafanya hashtag research, ukaangalia ni hashtags gani zinatumika sana. Okay? Kwa hiyo hapa pia nakupa assignment nyingine. Okay? Nenda kwenye explore page ya Instagram pale kwenye account yako, au kwenye TikTok discover page, au kwenye YouTube kule, angalia ni content aina gani zinavutia sana, watu wanaziangalia sana, watu wana post sana, zinapata likes nyingi, zi note hizo content especially kwenye industry yako. Okay? Kwa hiyo kwa mfano kama unapenda labda kama umesoma medicine, unaweza ukajikuta watu wanaongelea sana mambo ya fitness, mambo ya fitness physiology na vitu kama hizo. Kwa hiyo unaweza utaangalia wewe kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi au ni kitu gani ambacho kina trend zaidi. Alright? Haya.